Kufanya kitu ambacho kikaonekana ukafananisha na watu wengine.
Hivi dreads zaga zina gharama tofauti tofauti, si ndio hivyo?
Zina gharama tofauti tofauti na zipo design nyingi za dreads.
Ule mfumo wa Diamond ule una cost kiasi gani hasa kwa?
Na ni kama kazi tu, kazi nyingine, kwa sababu lazima uandae swala nywele, lazima yani kuna material tu lazima uwe nayo, umeona, ufanye naye kazi fresh tu, analipa vizuri tu kinyamwezi.
Ni kiasi gani kwa mtu ambaye labda atakafahamu?
Sasa siwezi kutaja eti mimi nitaje kiasi changu eti mimi nalipwa kiasi fulani, huo utakuwa ni ufala mzee.
Basi tuseme gharama za yale material yale yenyewe, labda kuna hiki, tuna pesa yako ambayo amekulipa, lakini kuna zile gharama za yale material uliyosema wewe mwenyewe.
Najua sasa. Sawa, gharama za material ni nyingi, lakini sasa siwezi kutaja eti nimetumia gharama hii na hii na hii na hii, hapana.
Haipungui kiasi gani?
Uongo.
Haipungui kiasi gani?
Siwezi kutaja price, ila mimi nalipwa vizuri na nafanya naye kazi. I'm working with Diamond Platnumz because as my brother.
Abu, hii ni biashara yako, kumbuka. Kuna watu wengine wanataka ule muonekano wa Mondi ameupenda. Sasa mtu ataka labda anaweza kaa na hofia sana akasema bwana hii
Kuna akaunti yangu mtu, kuna akaunti yangu ya Instagram. Mtu akihitaji service atanitafuta, nitamwelekeza mazingira. Nataka kufanya kitu fulani, namuelekeza mambo yako hivi, ndio tufanye hivi, tufanye hivi, ndio inavyokuaga kazi.
Ila sio kwa tajia bei yenyewe halisi utaiweza kufahamu.
Bei ni za kawaida tu, bei za kawaida tu. Kwani mimi nafanya kazi dreads? Kwani kuna watu kibao wenye wana saluni za dreads pia wanafanya kazi kama mimi, na prices ndio hizi hizi. Sasa
Kwa bei ambazo ziko mtaani ndio hizo za Diamond na nani.
hamna, so yani hamna, kwa sababu yeye ni mteja, kwa sababu mimi namfuata pia, namfuata kwake. Kwa kuna price ambazo pia nakuaga tayari ishakuwa ni price zangu ambazo najua kabisa nikienda home service nalipa kiasi fulani. Mtu labda nataka kufanya kitu fulani nusu siku, labda mimi nahitaji, labda mimi nataka niende nikushoot video, nataka bwana unibadilishe style, ndio inapokuaga bana. Sawa, mimi natoka ofisini nakuja kwako nafanya kazi hivi. Kuna agreement ambazo lazima mtu nakuwa mmewekeana.
Okay. Na, baada ya muonekano sasa huu ambao sasa hivi Diamond yako nao, ulivyomeweza kumsuka vile amejitazama amejiona, feedback ilikuwaje kwa upande wako?
Feedback kwa sababu before watu wengi walikuwa waamini kama mimi, kwa sababu mimi watu wengi hawanifahamu. Kwa yani mimi nipo tu hivi naishi tu low key basi, lakini asilimia kubwa watu wangu wa karibu wanajua kama mimi nafanya, kwa sababu the way ninavyotoka ninavyofanya najua, lakini asilimia kubwa watu wengi hawajui kama mimi ndo nimefanya vile, ila mimi ndo nimempanga nywele, mimi ndo nimemuunganisha, mimi ndo nimembana style, na hata ukiangalia video zake mimi nipo nakuaga naye.
Oh.
Kwa sababu lazima make sure msanii awe katika mazingira mazuri muda wote.
Out of Diamond, msanii gani ambaye umefanya naye kazi mkubwa?
Ishafanya kazi Kizi kwanza pia ni msanii mkubwa kwa.
S2kizzy kaka yako, sasa producer Joe Makini na Real.
Sukizi, Jomakini, na Real nishatengeneza, ni familia yangu shatengeneza sana.
Oh.
Na Real, Mario wote wote Mario nishatengeneza.
Badi. Oh.
Wakina Chino, Chino mimi ndo nimemwanzisha dread zake. Wakina Poshi sijui hao wote.
Yeah. Kwa kweli Bad Nation yote ile.
Wakina Lody Music wote ni mimi hapa.
Oh, okay. Hivi kwenye malipo wako anakuwaga vipi wenyewe?
Fresh, nafanya nao kazi, wananilipa. Nafanya nao kazi, wanakuja saluni, wanatengeneza nywele, wanasepa. Maisha yanaendelea na wananiamini, nashukuru Mungu ananisupport kwa sababu like kama mimi ningekuwa nafanya vitu vibaya nisingekuwa nao mpaka leo.
Okay.
Lakini naishi nao vizuri as my brothers, wananisupporti, nafanya nao kazi, nawatengeneza vizuri, wanakuwa na mionekano yao mizuri. Ni kwa sababu yangu mimi pia.
Kuna namna yote ambayo ishakuletea labda matatizo, kwa sababu tunafahamu hawa ni wasanii, umetaja mention hapa ni wasanii pia. Ishakuletea labda matatizo kwa upande mwingine, labda mtu anamsuka na kupitishia maneno haya, bwana kuna hichi kuna hicho. Ndio unapokuwa unamfanyia mtu kazi, kuna stories zinaendelea pia. Ushakutanaga labda na matatizo yoyote kwenye hii kazi?
Changamoto hizo zinatokeaga, yani ni kawaida kwa sababu ni biashara, lakini ukizungumzia swala kama changamoto hiyo unazungumzia wewe hilo swala kwamba sijui kuna hivi hivi, mimi siwezi kwenda kufanya kazi sehemu bila agreement na mtu, na siwezi kutoka ofisini labda mtu amenicheki nataka kuja kutengeneza nywele au mtu anataka kuja saluni nataka kufanya huduma fulani, mimi namtajia price na kila kitu, kwa sababu mimi na price zangu na PDF yangu ambazo kuna price zote na kila kitu kwa huduma zote kwa mtu yeyote anayotaka. Kwa mtu mimi akihitaji huduma namtumia PDF, anaangalia pale option yake, mimi nataka nywele zangu zikae hivi, ataenda kuangalia kwenye account, nataka ziwe kama hivi, nataka nywele ziwe kama za Diamond, au nataka ziwe kama za S2kizzy, nataka rangi iwe hivi.
Sio, umeelewa?
Okay.
Ndio inavyokuaga hivyo. Kwa hiyo lazima ufanye na mtu agreement kwanza ndio ufanye kazi. Sasa kama usipofanya mtu na agreement kwanza, baadaye ndio inakuaga shida. Ushamaliza kazi ndio mnaanza kukorofishana katika swala la hela. Ila mimi watu ambao nafanya nao kazi wananisupport, mimi nawakubali, yani ni my brothers, nawakubali, yani nawakubali kwa sababu mimi sijawahi kukumbana nao kwa kitu chochote.
Yeah.
Kwa sababu katika swala la hela huaga hazingui. Ni kawaida tu, yani hawazingui tu. Atakuja mtu huduma ya saluni, labda anataka kulipea, ni kiasi fulani atalipa, nitamtengeneza atasepa. Ndio maisha yanavyoendelea. Ikifika muda atanihitaji mimi kwa kitu fulani ambayo nje ya ofisi, lazima nifanye naye agreement, ndio inavyokuwaga hivyo.
Marioo, kuna namna yote ambayo ushawahi kupokea feedback akasema kwamba muonekano huo haumpendezi?
Marioo akisuka anapendeza, akiweka dreads anapendeza. Sema kwenye dreads sio sana, anapendelei sana. Yeye anapenda sana kusuka.
Marioo kusuka dola wanawaka sana.
Anapenda sana yeye kusuka, yeye braids zile, short braids zile ndo anapendaga yeye sana. Yeah.
Na kwenye malipo yuko vizuri pia.
Kinyamwezi fresh, mtu anakupigia simu, bro, anahitaji service, okay, lini? Siku fulani, muda fulani, okay, kutokana na ratiba zangu, okay, mimi muda huo ninao, au naomba nije muda fulani usiku ndo nitapata muda. Fresh.
Hivi wasanii wa Tanzania ukiwatazama sasa hivi, ni wasanii gani ambao unaona kabisa hawa washikaji hawa dread zao wanatumia gharama kuzitunza? Of course kuna gharama pia ambazo zipo. Unajua ukasuka afu kazi acha niza.
Yeah.
Msanii gani ambao unaona kabisa yule mshikaji yule, wow, yuko vizuri.
Ambao wanahudumia, yaani mtu ambaye anahudumia dread zake,
Yeah, vizuri.
ambaye Diamond peke yake. Diamond peke yake, kwa sababu Diamond ndo namuaga, ndo namtengenezaga sana, ndo namrekebishaga sana, na ndo natakiwa iwe hivyo, lakini kwa sababu si unajua maisha, kipato na nini na nini na nini, huwezi kutengeneza nywele kila siku.
Yeah.
Yeah.
Diamond kwa wiki mara ngapi anatunza nywele zake? Wanakuita kwamba zibadilishe zifanye.
It depend according to event au show au nini, yeah. Ila ni it's anytime. Yeah, anytime.
Anakuita. Anazirekebisha.
Anytime ananipigia, ananiambia mdogo wangu njoo tu fix nywele. Sawa, na idea namwambia bana itabidi tubane hivi this time, kwenye hivi ndio uwe hivi, ndo mazingira yanavyokuwaga.
Okay.
Yeah.
Kuna namna yote ya sheku watu wanasema kwamba yule kwa sababu yake ni mdogo wake na S2kizzy ndio maana Diamond anamchukua.
Hapana. Mimi ukizungumzia upande wa ndugu na kazi ni vitu viwili tofauti bro. Kwa hiyo like kama mimi ningekuwa nafanya kazi alafu sijui, mimi nisingekuwa na Diamond mpaka leo.
Okay.
Sio, umeelewa? Lakini ile day ya kwanza ambayo imefanya naye kazi, ile siku ya kwanza kabisa ambayo mimi nilikuwa namtengeneza S2kizzy kwa pembeni, yeye alikuwepo, aliniona the way nilikuwa ninapomtengeneza S2kizzy. Na yeye akaniambia bwana Sauzi mwenyewe nilikuwa naikwaga hivi hivi nywele. Oh, the way ninavyofanya kazi akajua kabisa kweli sisi wabongo tunajua tunafanya hivi, tunafanya vitu vingi. Siku ya pili yake mimi nisingepigiwa simu, nisingeenda au nisingekuwa naye mpaka leo.
Sifa za mwanaume ambaye ana dreads zikoje?
Sifa?
Mwanaume ambaye anasuka dreads.
Amna dread kila mtu zinampendeza bro, inategemea na yeye kichwa chake kilivyo na anataka kuweka dread za aina gani.
Kuna hii ambayo unasema kwamba watu wanaoweka dreads mara nyingi wanakuwa wanatumia. Tunasema sana.
Hapana, imani tu hizo, imani tu, lakini kwa sababu dreads ni kawaida tu ambavyo watu wanaweka, lakini kuna watu ambao wale wanaweka zile ambazo zile ni dreads zenyewe zile kubwa, marasta yale makubwa, wale wanakuwaga ni imani na hawezi kuja saluni, wao wanafanya tu treatment zao, yaani wale maisha yao wanaendesha kwa meditation.
Yeah.
So sisi ni tofauti ambapo the way sisi tunavyofuga nywele. Yeah.
Ni kitu gani upende ukisikia mtu anakuzungumzia kwa upande wako?
Kitu gani?
Upendi kuzungumziwa na usikie bwana hichi na hichi kwa upande wako.
Kitu ambacho mimi sipendi yani kufananishwa kazi na mtu mwingine yoyote, kwa sababu mimi I trust myself na the way ninavyofanya wanangu mimi wenyewe wanaona. Yaani watu ambao mimi nakaishi nao karibu wanaelewa mimi the way ninavyoishi nao wao. Umeona? Kwa hiyo the way unapoanza mtu anza kukufananisha eti kwamba kitu fulani, mbona kama mtu fulani, yani nakwaga sipendi yani. Kwa sababu kila mtu ana touch zake.
Inakata sana.
Kila mtu ana the way huko alipofundishwa dread, ana njia zake alizopitia mpaka anafika sehemu fulani. Umeona? Kwa hiyo the way yani unapomtengeneza mtu afu mtu anakufananisha na mtu fulani, mbona mtu fulani anafanyaga hivi? Mimi nakwaga sipendelei kiukweli.
Lipi unatamani kuzungumza na mtu ambaye anakutazama sasa hivi?
Eh?
Unatamani kuzungumza lipi na mtu ambaye anakutazama sasa hivi?
Na mtu ambaye
Anakutazama sasa hivi lolote.
mi nahitaji support yao tu. Hakuna kingine. Yaani mi support ndo nahitaji. Karibuni Abukizi Dread Salon iko maeneo hapa Sinza karibu na madukani. Saluni yetu ipo hapa. Ukihitaji muonekano wowote wa dread, rangi, sijui kusuka, vyote kama unahitaji, Account utatucheki Instagram kwa jina naitwa Aboukizzly, ABOUKIZZY_. Utapata pale, utaona, utapata kitu chochote ambacho unakihitaji, au kama unahitaji kufanya kitu chochote utaniambia kinachohusiana na nywele, kama ni msanii, kama ni mtu wa kawaida. Yeah, kikubwa tu ni support tu, tusapotiane, maisha yaendelee. Sio tukaonekana kwamba tushatoboa wakati maisha bado yanaendelea, kazi zinatakiwa zifanyike every day. Tuendelee kusapotiana jamani. Yeah.
Bwana, nilikopo na Aboukizzly, nimezungumza story nyingi sana, amezungumzia kuhusu location ambayo patikana. Bwana, kama umemsikiza vizuri bwana, dondoka mpaka maeneo haya hapa futa mkuta. Kwa hiyo kama unataka uwe na dreads kama zile Diamond yako nazo, S2kizzy na Marioo na watu wengine wengi, fanya hivyo bwana, kusogea kwa Aboukizzly, amekuelekeza bwana, nenda kamcheki Instagram pia anatumika kama Aboukizzly, ndio hivyo?
Yeah, Aboukizzly.
Yeah, Aboukizzly, ingia pale mcheki underscore hivyo alivyoelekeza, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Jina langu ni Vigalax 96 Victor Madabi, anze kamera ni my brother Patrick Kaloli. I'm out.